Jina lake kamili ni Rahmidini Rashid Ismaili. Ana umri wa miaka 24 na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, lakini kwa umri wake haijazoeleka kuwania katika nafasi mbalimbali za juu. Amediriki kuja katika ofisi ndogo za CCM hapa Lumumba jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania uspika kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kitu gani ambacho kimemsukuma hadi kuchukua fomu ya uspika? Na ni mara kadhaa anadiriki kusema alishawahi kutaka nafasi hiyo. Naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Salumu Mwenye Mkuu, lakini bila kusahau tunapewa nguvu na Wasafi Bet. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika website ya www.wasafibet.co.tz, lakini ikumbukwe ya kwamba hairuhusiwi kushiriki kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Cheza kistaarabu kwa wale ambao tunaruhusiwa.
Naitwa Rahmudin Rashid Ismaili, ni mwenyekiti UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Mabibo. Mimi ni mwanafunzi. Nasoma mwaka wa tatu, shahada ya kwanza ya malikale na historia, yani Archaeology and History. Nimewiwa kwa hiari yangu kuja kuchukua fomu hii kwa sababu ya vitu kwanza passionate ambayo mimi mwenyewe ninayo ya kupenda kutumikia taifa langu, na kitu cha pili ni kuonyesha kwamba vijana na sisi tuna wigo mpana katika siasa hizi, siasa za nchi yetu. Kwa hiyo napenda kushukuru pia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ya kwamba hakijatuwekea vijana restrictions ya kwamba tumebanwa, hamna, imeweka atakaye kuwa na uwezo wa vitu vilivyowekwa basi ndo aje kuchukua, ila sio kwamba miaka 40 au miaka 35 au miaka kwamba kama una uwezo wa kugombea ubunge basi una uwezo wa kuja kuchukua fomu hii. Mimi sichukui kwamba fulani kajiudhuru. Pia kama ni ndoto, mimi ndoto nilikuwa nayo. Nilikuwa na ndoto kubwa ya kulitumikia taifa langu, na pia sio mara ya kwanza kusema labda ndio mara ya kwanza kwenye kugombea kwangu au kuja kuchukua fomu kwa ngazi ya chama. Kama sikosei itakuwa ni mara ya 4. Fomu ya kwanza nilichukua tawi vijana pale chuo kikuu main campus kwenye chama, nikapitishwa kugombea, ila mpaka kwenye hatua ya kuomba kura, ila kura hazikutosha, nikawa mshindi wa pili. Fomu ya pili nikachukua Senate mkoa wa Dar es Salaam, vyuo na vyuo vikuu, majina yote yakachakatwa yakarudi majina 6, na mila kwangu likiwepo. Nikaenda kwenye mchakato wenyewe kwenye kuomba kura, wajumbe wakasema bado, nikawa mshindi wa tatu. Nikarudi mara ya tatu nikachukua fomu ambayo sasa hivi kwenye tawi langu mimi ambao naliongoza mimi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Mabibo Hostel UVCCM, nikachukua. Sasa wajumbe wakasema tumeridhika na wewe, wakanipa, nikawa mwenyekiti katika tawi hilo. Kwa hiyo sio, na hii ni fomu ya 4, sio kwamba labda nimetoka from nowhere kama ninavyoona watu wanasema kwenye mitandao toka jana kwamba from nowhere amekuja. Na vijana kinachotuharibu sasa hivi, anafikiria kijana labda mtu kuwa kiongozi mpaka awe na mvi. Vijana wengi kwamba mtu akiwa kiongozi lazima awe na mvi. Mimi jana nimeulizwa swali nikamjibu dada yangu kwamba kuwa na mvi sio shida, hata kichana yeye ana mvi. Inatokana na logistics zako na creativity yako ulionayo na passionate yako katika kitu fulani, na una upeo fulani au una upeo gani wa kupangilia mambo yako.
Wapo vigogo wengi sana ambao wanahitaji nafasi hii na wameshachukua fomu. Umejiandaaje kupambana nao ama kukabiliana nao dhidi ya kuchukua kiti?
Mimi kwanza niseme kwenye chama chetu hakuna vigogo. Yaani chama kama chama hakina vigogo. Chama kinasimamia haki na sheria zake. Nafikiri hapo umenielewa. Kwa hiyo haijalishi una mabilioni kiasi gani, haijalishi sijui ni nani, kama kwenye sheria umeteleza kwenye chama hakina kigogo kusema kwamba huyu ni kigogo zaidi ya CCM. CCM ni CCM na itabaki kuwa CCM. Kwa hiyo kwa hilo ni kuondoe shaka kwamba kuna vigogo, hakuna. Na matokeo unapokuja kugombea nafasi yoyote, hakunaga matokeo ya kushindwa. Hakuna matokeo Ya kushindwa, hata kula zisipotosha au hata kwenye mchakato usipopita, wewe kuna kitu umepata cha kujifunza, hujashindwa bado, kuna kitu umepata cha kujifunza. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio hizo experience ambazo nimekuambia kwamba mtu unasoma unafika PhD wanakuuliza una experience gani katika uongozi au una experience gani na kitu fulani, unasema hamna, mimi na experience ya kuwa na PhD. Ndio maana nikakwambia huku tunakuja pia kutafuta na elimu ya vitu vingine pia. Nafikiri umenielewa. Bunge linaenda vizuri kwa kulingana na wakati wake, kila kitu kina wakati wake. Ila sehemu ambayo nimejipanga kuboresha ni katika kuulinda kwanza Utanzania wetu. Inabidi tuwe wazalendo na nchi yetu, tusiende kushadadia vya wengine huku vya kwetu tukivisahau. Hilo tu. Na tukishafanya hivyo, nafikiri Tanzania itajengeka pasina chuki, pasina huruka za mtu binafsi. Hilo ndo limesimama kwanza, tulinde Utanzania wetu sisi, na wale ndo wawakilishi wa wananchi, ndo wenye kuwadhibitishia kwamba Utanzania unalindwa au tunajisaliti sisi wenyewe. Kwa hiyo ukisha kihakikisha hicho, mambo yote yanaenda sawa, usawa unakuja, haki zinakuja hivyo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.